Na waligani wetu wa Fety Media, tunakutana hapa tena Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem. Bana, kama umepita pita mitandao ya kijamii umekutana na habari kubwa kwa sasa ambayo ina trendi. Ina trendi kwa ukubwa sana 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 sana. Ni habari ambayo imetikisa mitandao ya kijamii toka naweza kusema kama ni wiki sasa hivi inaelekea, iko very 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 hot, kimuhusu msanii wetu wa Singeli, namzungumzia Dulla Makabila, lakini pia pamoja na Manara na mwanadada Zailisa. Yote yote imetokea baada au imetokea bifu hii kubwa baada tu ya ndugu yetu Dulla Makabila anasema baada ya Manara kumvesha pete ya uchumba Zailisa, lakini ni baada tu ya kuonekana huku na kule kama Haji Manara kama hajiamini, kwa upande kwa madai ya Dulla Makabila kama hajiamini na Zailisa. That's why anakwambia kuna baadhi ya vitu anapitia hivi na vile, vitu vingi vingi hapa na pale. Lakini acha nikwambie, nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kukushukuru kwa wewe ambaye umekuwa mdau wetu kwa kila siku toka Fety Media inaanza mpaka hapa tulipofika. Nikushukuru sana sana sana. Lakini nisisahau pia kuwakaribisha kwa wale ambao ni wapya wana view video kutoka kwetu, so make sure unafanya vitu hivi hapa vya msingi ili mradi uendelee kuwa member wa Fety Media ili upate mambo mengi mengi makubwa. Ukiachana na Dulla Makabila kuna mengi ambayo tumekuandalia. As you remember last year tulipromise kwamba this year itakuwa ni mwaka fulani amazing. So make sure uko na sisi mpaka tamati. Ka subscribe, turn on notification, then utakuwa miongoni mwa watu ambao already watu ambao wanakuwa wanapata habari zetu kwa haraka kabisa, wanazinyaka. So make sure unafanya hivyo, then una link up your friends wanapata kujua Fety Media, and then tuna join pamoja tukiwa very happy na tukiwa tunapata habari murwa kabisa kutoka hapa Fety Media. Bwana, wacha nikwambie au nikugusie kiundani zaidi ya habari ya Dulla Makabila ilipokuwa imeanzia. Kama unakumbuka au kama ushawahi kujua kwamba Dulla Makabila alikuwa na mke kabisa, alifunga ndoa halali kabisa ya Kiislamu kati yake yeye na bibi Zailisa, na wakaishi takriban kama miezi minne mitano hivi. Lakini mwisho wa siku tukaona wawili hao kama design kama wameshindwana. Wameshindwana kutokana na hali fulani fulani. Ukiangalia Dulla Makabila ni msanii, lakini pia Zailisa pia ni msanii wa Bongo Movie. Dulla Makabila ni msanii wa Singeli. So tukaona wawili hao kama wameshindwana fulani hivi. Lakini kama unakumbuka penzi lao lilikuwa ni penzi moto sana, lilianza na moto mkubwa sana, japokuwa wengi sana walikuwa hawajaliona penzi hilo likifika mbali, na baadhi ya watu kuja katika social media na kuzungumza kabisa kwamba kwa upande wangu mimi ninavyoona Dulla Makabila na Zailisa hawawezi wakadumu kutokana na hiki na hiki na hiki na hiki. So watu wengi tulikuwa tumemchukulia wale watu ambao walikuwa wanazungumza vile kwa ubaya, pengine hawapendi mapenzi ya Zailisa na Dulla Makabila, lakini mwisho wa siku ndio tukaja tukaona wameachana. Kwa upe wameachana kabisa, na tukaona bibi Zailisa yuko akastay alone na Dulla Makabila akastay alone. Hakuna mtu ambaye alikuwa amempublish mtu ambaye anatoka naye kwa haraka. Lakini kubwa kuliko ni baada tu ya kumuona bibi Zailisa kuwa karibu sana na Haji Sunday Manara kwa kipindi kifupi baada ya yeye kuachana na Dulla Makabila. So rumors zikaanza kutembea hapa na pale kwamba inasemekana bibi Zailisa yuko kimahusiano na Haji Manara na nini na nini. So baada ya rumors zote mwisho wa siku tukaja wao wakaja kuimprove sasa, baada ya wambea wambea wale wa mtandao na nini, lakini wao wenyewe wakaja kuimprove kwamba sisi ni wapenzi. Sisi ni wapenzi na Mungu akibariki inshallah tutafunga ndoa. Tulichukua kama ni utani tu, na ukiangalia Haji Manara ameacha almost wanawake wawili kama sio watatu. Yaani kuna ndoa kama tatu hivi mbili huko nyuma ambazo walikuwa wamefunga kabisa, lakini mwisho wa siku ikaishia kuwaacha wapenzi wao. So tumeona hapa karibuni ndugu yetu Haji Manara amefunga ndoa, amemvesha pete, royal engagement ilikuwa, na tukaona pia amemzawadia gari na mengi mengi sana, kubwa kuliko ambalo kwa upande wa Dulla kama ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kuamini, jamani, hivi kweli Zailisa ndo kaondoka, hivi ndo simpati tena. Ni baada tu ya siku ile kuveshwa pete na Manara, na ni siku ambayo ilikuwa iko imesimama nchi nzima, walikuwa wakifuatilia moja kwa moja kwenye TV kuona kile ambacho kitakacho happen, na yote ya yote watu wakaona bibi akavishwa pete, kapewa zawadi ya gari, lakini kwa msisitizo mkubwa pia tukaja kuona Manara mwenyewe asisitiza ndani ya siku hizi 10 5 3 Nitaenda moja kwa moja kufunga ndoa, nitaenda kuhalalisha kati yangu mimi na Zailisa kuingia katika mahusiano ya ndoa.